Umefanya lililo jema sana kuweza kuichagua Meridian Bet Sport ya Meridian Bet TZ. Nataka nikupe ushauri kabla tujaendelea. Kupitia nyota 149 nyota 10 alama ya reli unaweza ukabeti hata kama una salio, lakini kama una bando la kutosha www.meridianbettz.co.tz inahusika kwa upande wa online, unaweza ukabeti na kuweza kubashiri michezo. Na kuna mchezo Arsenal dhidi ya Liverpool wanafungua pazia la ligi kuu soka nchini Uingereza. Kuna mengi sana unatamani kuyafahamu. Uwepo wa Richard Alex na Martin Damian utachagiza wewe kuweza kufahamu kile ambacho tunachokijadili kwa sasa. Mimi naitwa Somba, neno moja lenye uzito naweza nikakwambia karibu. Martin Damian.
Yeah.
Richard Alex katika game iliyopita aliniambia dakika 90 tu Bayern Munich anachukua kombe. Nikasadiki maneno yake. Kuna mmoja alikuwa ananibishia sana, akasema hapana hapana. Hivi ule ni utoto umewakosti kutegemea wale ule utatu wanasemaga nini GSM pale. Kilicho wakosti ni hicho ama ni kipi?
Unajua Bayern pia nani PSG waliokuwa mbele pia unaweza ukasema ni utoto kutokumachua, au unaweza ukasema ni game haikuwa upande wao, ila pia na kocha pia kwangu mimi mtazamo wangu naona pia alisababisha kwa PSG kucheza katika staili ile, kwa sababu alicheza bila striker, Neymar akacheza kama false 9, unaenda kucheza na Bayern, Bayern ambayo inahitaji mtu wa kuwa keep busy, walikosa mtu wa kuwa keep busy, ndio hivyo watu wazima wakafanya maamuzi.
Watu wengi sana Martin wamepata pesa kupitia Meridian kwenye ile finali. Wao waliondoka na kiasi gani? Maana yake anasemaga vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mimi kwa kweli ile mechi niliumia kwa sababu mimi nilitegemea game itakuwa na magoli mengi. Kwa bahati mbaya ikanisurprise goli moja, Kingsley Coman mwamba tajiri wa mataji wanamuita. Tangu mwaka 2014 yeye anabebaga mataji tu mpaka sasa hivi. Tajiri wa mataji kanichukulia hela yangu. Bayern.
Kuna mjomba akifungaga pale atokagi nje ya box anashangiliaga pale pale. Thomas Muller ameweka rekodi ya aina yake. Kuna ana ambacho hajachukua, unajua UEFA, sijui kombe la dunia, nyumbani pale, vitu vingi sana. Kitu gani kilikuaminisha Richard kwamba hawa jamaa wanamaliza game ndani ya dakika 90?
Nadhani ubora wa Bayern ulikuwa mkubwa kuliko PSG. Yaani kwa sababu hata ukiangalia tu mechi yenyewe ilivyoenda unaona kabisa kwamba Bayern alikuwa bora kuliko PSG. Of course PSG alitengeneza nafasi na nafasi ambazo nadhani bila ubora wa Manuel Neuer au labda kwa sababu na game tu kwa upande wao walikuwa wanaweza wakashinda tena goli nyingi tu, hata goli tatu walikuwa wanaweza wakapata. Lakini kwa sababu Neuer alikuwa golini, ukiangalia maana nikwambia nafasi ya mtu mmoja mmoja kwamba ubora Neuer uliuona ukasababisha PSG wakashinda kutumia nafasi walizozipata vizuri kwenye mechi kama ile. Of course ilikuwa ni mechi kubwa na ina pressure, lakini utulivu ulikuwa ni kitu muhimu sana kwa wachezaji wa PSG. Hasa ule utatu pale mbele GSM, nadhani wangetulia, mechi ilikuwa bado mbichi na ilikuwa ya kwao. Sema ubora mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu uliangalia Bayern alikuwa na press kuanzia mbele. Yaani Bayern akipoteza mpira mbele pale pale anaanza kukaba. Na alikuwa akipata mpira akitokea nyuma, basi tunaona mpira ulikuwa unajaribu kwenda faster kidogo ili kuhakikisha anafika kwenye goli la PSG mapema. Nadhani PSG wao walikuwa wakipata, of course nao walikuwa wanajaribu kupush, lakini wakifika kwenye penalty box pale chochote wanachokifanya unaona wanakosea.
Kuna muda walikosa clear chance na tatu sijui zilikuwa nne zile.
Ndio maana nikasema yani walikuwa na uhakika wa kupata goli hata tatu kwenye mechi ile. Lakini ubora Neuer nadhani ulikuwa, nadhani kwangu mimi ndio ulikuwa man of the match.
Bayern wameweka rekodi ya pekee, lakini hao hao walioweka rekodi wamesababisha majanga Katalunya kule, aondoke asiondoke, mkataba umeisha, mkataba hujaisha, kipengele kinaruhusu, kipengele kilikuwa msimu wa corona.
Nadhani Messi tunasema labda amefika mwisho, lakini sasa ukiangalia ile clause yake kuna mtu ataweza kuichukua. Kuna mtu anaweza akamngoa pale. Maana wanasema mkataba ana mkataba ana, lakini ukiangalia ile clause ambayo imewekwa pale, nadhani inaweza ikawa ngumu. Pia Bartomeu naye amekuja na jipe akisema Messi akisema mwenyewe anataka kuondoka na jiuzulu. Sasa unaona bado kuna vitu vingi hapa kati. Tusubiri tuone. Lakini
Martin anasema kwamba anajiuliza kuna uwezekano akampata Messi mwingine wakati Pep Guardiola anawapa nafasi wa kina Ronaldinho anawapa nafasi wa kina Messi na kuacha kina Ronaldinho. Watu wengi pia walikuwa na mashaka. Je, kuna kipi ambacho Koeman anaweza akakifanya?
Yaani shida ni Messi ametengeneza piki yake. Yaani Messi anaishi kwenye dunia yake. Ana sayari yake. Messi, Ronaldo wana sayari yao. Unaona vijana kama wakina Neymar waliimbwa sana kwamba wanaenda kuchukua utawala, kina Eden Hazard wameshindwa kufikia ule utawala. Yaani ile ni unaweza kusema ni Neymar mwenyewe ashahojiwa, kama mchezaji bora duniani akasema ni yeye, kwa sababu Ronaldo na Messi sio watu wa sayari hii. Kwa hiyo tayari wana dunia yao. Kumpata mchezaji mwenye form kama ile sasa hivi ni ngumu. Na wachezaji kama wale mara nyingi waga wamepikwa au wamescoutiwa. Kama Ronaldo walimscout Sport Lisbon, Manchester United, wakaenda wakampa nafasi.
Sio mchezaji unakuja unamsajili uje umuingize kwenye mfumo aje apiki. Messi ametengenezwa La Masia, Guardiola amemfundisha, akaja kumuingiza kwenye squad kirahisi kwa sababu ilikuwa ni rahisi kumpenyeza. Messi ameprove, ameonyesha kitu, ana mataji mengi, ana magoli mengi, ana kila kitu. Sasa ile standard aliyoiset ndo kazi. Na kitu kingine ninachoona kwa Messi, Messi pia anaweza kaondoka Barcelona kwa sababu moja nyingine ambayo mimi naiona ambayo haitupiwi sana jicho. Messi na Ronald Koeman wote ni malegend ndani ya Barcelona. Yaani Messi ameweka rekodi zake ameshaifanyia, Koeman naye ameifanyia Barcelona alichoifanyia. Ukitaja makapteni ambao walikuwa bora ndani ya Barcelona huwezi kumwacha Ronald Koeman. Mechi ya matokeo aliamua 92 Wembley, Ronald Koeman. Defender mwenye magoli mengi duniani, Ronald Koeman. Defender mwenye magoli mengi La Liga, Ronald Koeman. Sasa hadi bodi inagawanyika. Timu ipo kwa Koeman, timu ipo kwa Messi. Koeman anakuja na kauli za jeuri kwa sababu ni legendary, anaweza akasema chochote. Anasema simtaki Suarez, simtaki Ivan Rakitic, simtaki Arturo Vidal, ila kikubwa anasema nitamchezesha Antonio Griezmann kwenye right position. Anamaanisha nini? Maana yake position ya Messi ndio position ya Griezmann. Maana yake Messi aingie ndani acheze kama center striker, atakubali Lionel, ugumu unakuja hapo. Messi ashaona nina kocha ambaye anaweza kani drive. Sasa kuna tukio utata. Unajua Messi ni watu fulani, ni mwinyi. Ni mwinyi kwenye club.
Kwamba lete hapa mimi nitafunga, yani mimi ndio mfungaji. Lakini umelitaja swala la bodi. Juzi bodi walikuwa hawajalala, bodi ya wakurugenzi ya club Barcelona, watu wamejiuzuru, wengine walikuwa wanakesha bwana asiondoke huyu. Huoni kama pengine Messi anajaribu kuituliza ile pressure ya kupoteza UEFA muda mrefu, kuchukua mataji, yani kama anataka kutuliza pressure ya Catalunya kukua sawa, yeye kuendelea kubaki. Hilo kwanza. Lakini swala la pili, mbali na hivi, kuna uwezekano kweli wa kuondoka? Tuanzie kwenye kutuliza pressure kwanza.
Kutuliza pressure labda kama aongeze hali ya wachezaji kwamba Messi anataka kuondoka. Kama tukimkipu akibaki tuhakikishe tunabaki naye na anasaini mkataba mpya. Maana ili ubaki naye saini mkataba mpya inabidi timu iperform msimu ujao. Na pia Messi wanasema alikuwa haridhishwi na wale watu wa usajili, watu mkurugenzi wa ufundi pamoja na mkurugenzi wa michezo. Eric Abidal alikuwa haridhishwi naye kwa sababu Barcelona iligeuzwa kama kituo cha Wafaransa. Unamkuta Antonio Griezmann, unamkuta Ousmane Dembele, Clement Lenglet, Umtiti, Lucas Digne na wengi walioingia wachache ndio waliclick. Umtiti aliclick msimu wake wa kwanza, Lenglet. Hao wengine bado wanajivuta. Anaonekana Abidal anafanya usajili wa kuuza brand, sio usajili wa kujenga timu. Kwa hiyo kile kitu Messi kama anaonekana na kiinjinia kwamba ifute ile nani. Sasa ubaya Bartolomeu ni mtukutu naye anamchonganisha. Anamwambia ili mimi nitoke, Messi aseme hawezi kufanya kazi bila mimi.
Yaani kama kuna Wenger ndani ya Arsenal kutengeneza Ufaransa. Zilikuwa ni rapsha rapsha tu. Mchezo wa Liverpool na Arsenal. Kwanza mimi nataka kukufahamu huu mchezo Klopp anaenda kudhihirisha yani kocha bora. Je, kuna maingizo mapya yanaenda kutumika kwa ajili ya kuonesha nafasi yao kunako hizi klabu mbili? Tuanzie hapo.
Matarajio yangu mimi mchezo wa Community Shield ni taji sawa, na linawekwa rekodi na ukilichukua unaonekana umebeba taji. Ila kukosa pre-season, naamini makocha wengi watawapa nafasi wachezaji ambao walikuwa hawana nafasi ya kucheza. Sio kwamba wachezaji walioingia moja kwa moja, kuna wachezaji hawana nafasi ya kucheza ila walikuwa kwenye club. Kuna wachezaji kama Liverpool, kuna watu wanakosa nafasi za uhakika, Arsenal kuna nafasi za uhakika. Na kinachonitia wasiwasi ni kukosa pre-season msimu huu. Unajua huu msimu watu wamekosa pre-season, wanarudi kama walivyo. Sasa najuaje wachezaji wangu? Games zilizokuwepo za kucheza ni hizi. Watu kutoka hapa wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa, mechi za timu za taifa, maana yake hautaona wachezaji unakuja kucheza nao kwenye ligi. Sasa naamini kama makocha watajaribia mfumo kwa Klopp, yeye shangaza. Hata mechi ya kucheza na Man City msimu uliopita alifanya hivyo hivyo, aliingia na kikosi kinaenda kufanya kazi, ila haina style yake ya kuplay, alikuwa anacheza taratibu, unaona anawatengenezea, yaani ile momentum haikuwa kubwa kama anavyocheza kwenye ligi. Kwa hiyo nategemea mechi ya ushindani, ila ambayo haitakuwa na kugongana gongana kwingi, ile kutafuta taji kindakindaki.
Richard, matumizi ya maingizo mapya kwenye vikosi yata apply kwa namna gani katika huu mchezo, lakini pia Klopp anaenda kudhihirisha ni kocha bora ama Arteta anaenda kudhihirisha kile alichowafanyia kunako ligi kuu msimu uliopita?
Nadhani sidhani kama kuna maingizo mapya ambayo tunaweza tukayategemea kwenye mechi hii. Kwa sababu hata ukiangalia hizi club friendly ambazo wanacheza, huo ni kama kuna maingizo mapya ambayo yameingia. Unaona ni wale wale tu, Mane, Mo Salah, Firmino ni wale wale, Van Dijk, Trent Arnold, unaona tu ni wale wale, hakuna mtu ambaye mpya ameingia kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani tutategemea wale wale, ila ni nani ambaye anataka kushinda? Unajua Community Shield kama alivyosema ni taji kama taji, lakini sio kwamba unaenda sema nakamia kivile, hapana. Ni kwamba tu tunaenda kucheza, tukipata sawa, tukikosa haina shida. Sasa Arsenal anaweza kweli akatia full mkoko, Liverpool akatia full mkoko, lakini kumbuka pre-season ya kipindi hiki sio kama ya miaka ya nyuma ilikuwa inapita, kwamba wachezaji kweli wamepata michezo ya kutosha, kweli wako fit kuingia kwenye mechi, maana of course ni taji, lakini pia ni mechi kubwa, na pia ndio inatoa dira kwamba kweli tunaona Liverpool kama kuna ingizo jipya kweli limeperform au vipi? Je, kikosi kilichokuwa je kweli wamefanya mazoezi ya kutosha? Je, wamejiandaa? Lakini kwa Klopp inawezekana akaja na vile vile tuna wachezaji wake wale wale na akachukua. Of course Arsenal nakumbuka kwenye mechi ya EPL iliyopita unaona kabisa alijitahidi akaperform. Hasa anapata mashaka kuona kwamba Liverpool akiamua kutia full mkoko na Arsenal akitia full mkoko itakuwaje?
Mabingwa akikutana mchezo unakuwepo vipi? Nikiwa namaanisha bingwa FA na bingwa ligi.
Arsenal kwenye FA ni bingwa kweli. Yaani kwenye FA Arsenal huwezi kumwacha. Arsenal akija yani issue ya FA. Arsenal yani fanya yule mtakavyofanya. Yani lakini nadhani kwenye mechi kama hii inawezekana Arsenal pia akawa anajaribu kuleta kitu kipya kuona kama anaweza akamtuliza Liverpool, kwa sababu Liverpool of course ni bingwa. Hasa anakuja na kukutana na Arsenal kwa Community Shield, of course Liverpool dhani kama ana umuhimu nalo sana tofauti na Arsenal. Of course Arsenal amechukua FA, lakini naona kama vile anaweza akachukua na hili. Yaani naona nafasi yake iko kwa sababu anaweza katia full mkoko alafu Liverpool kama vile akajitahidi kuweka watoto watoto alafu akasema liwalo na liwe tu, alafu matokeo yakaja mazuri.
Martin, tuongezee hapo, hawa mabingwa wakikutana ama michezo kama hii ya ufunguzi. Mimi naita kama ni mchezo wa kufungulia ligi. Bingwa FA, bingwa ligi. Nani anaenda kushow up kitu?
Yaani shida hii michezo mara nyingi Community Shield iwaga hainaga nani ni bora kiasi gani. Yaani unaweza ukaenda kwenye mchezo ni mabingwa sawa, ila wanavyocheza ule mchezo, sababu ni mchezo wa ufunguzi, watu kama ni safari nje wanahofia kabisa, sababu hamna pre-season. Watu wanawaza injury, kupata injury mapema, kwa sababu mchezo wa Community Shield ni mchezo wa jamii. Ni taji sawa unaliweka kwenye draw, ila naamini ile nguvu itayotumika kupishana uwanjani, kugongana gongana. Wachezaji ndio watakuwa wanataka taji kwa sababu wanaongeza medali shingoni, wanaongeza history, wanakata vitabu vyao. Ila sasa shida ni kwamba aina ya uchezaji wa hizi mechi tumezishuhudia nyingi. Niliangalia game ya Man City na Liverpool msimu uliopita. Yaani walikuwa wanacheza, wanatafuta magoli ila kama wanaiviziana, wanaibiana ibiana. Kwa Arteta anataka kuonyesha, unajua Arteta akilipata kombe atakuwa anajipa, yani anaiaminisha bodi na pia anajenga nguvu kwa Arsenal. Klopp ana kombe la ligi, ana misimu mitatu ambayo ameperform, ingawa mmoja akuchukua alishika nafasi ya tatu, mwingine akashika nafasi ya pili, huu sasa hivi amechukua ubingwa. Ana kikosi, ana squad iliyokamilika. Arteta ndio kidogo amesajili sana kwa sababu alikuwa na mtu kama Pablo Sarabia, alikuwa amemtoa kwa mkopo, anarudi, amemuingiza Willian kwenye squad. Kwa hiyo naamini, afu mimi ninavyoona Arteta msimu uliopita alikuwa anacheza kutafuta matokeo. Unajua ilikuta Arsenal inahitaji matokeo kwamba acheze ende msimu wa Ulaya na pia atetee kibarua. Ila sasa hivi naamini Arteta anaenda kuapply mfumo anaopenda kucheza.
Tofauti na tuzuie tushambulie.
Sasa hivi naona pesa anaenda hii mechi atawaambia tucheze tuone inakuwaje. Kwa sababu amempata Willian, Arteta ni muumini na anampenda Nicolas Pepe. Arteta pia ana Aubameyang, Arteta ana Lacazette. Kwa hiyo kuna mfumo ambao Arteta anauamini, mfumo uliokuwa unachezwa kwa Guardiola, naona kabisa anaenda kuapply kwenye hizi.
Tangu mwaka 1908 mpaka mwaka 2020 ni takriban miaka 112 tangu kuanzishwa kwa hii Community Shield, na nikwambie tu Arsenal wao wamechukua mara 14 katika 15 ambao wameshindania na kupoteza moja, na mchezaji ambaye nikiwa namaanisha klabu ambayo imechukua mara nyingi ni Manchester United kwa mara 21, Liverpool wao mara 10, mara 5 wamepoteza. Tupite mtaa Meridian Bet, tutakuja hapa tuangalie nani anaweza kuongeza rekodi na namba zidanganyi. Hii ni Meridian Bet Sport.
Kwa jina naitwa Esther Jackson kutoka Meridian Bet, yaani online cashier. Hivi mnafahamu ya kuwa kwamba Meridian Bet imetoa ofa ambayo imewapatia wateja, ambayo ofa hiyo ni mojawapo ya kubeti online, yaani kwa kutumia smartphone. Smartphone hiyo unaweza kwa kuitumia, ingia katika Google app ya Meridian www.meridianbet.co.tz. Hiyo app unapoingia, nenda katika log in. Ukishabonyeza katika log in, ingia katika sehemu iliyoandikwa register. Kisha unaingiza information zako zote, yani maelezo yako yote. Kwenye promo code ingiza RED, yaani RED. Hiyo itakusababisha wewe mteja wetu kupata akaunti yako ambayo iko sahihi.
ambayo itakusababisha wewe ubeti mambo yote, yani keno, dogi, mambo yote ya kasino pamoja na mkeka. Lakini yote na kufurahisha ni kwamba Meridian Bet imeweza kuwapatia nyinyi wateja wetu kwa njia ya kubeti mkeka wako, yani kuandaa mkeka wako ambao kutokana na timu inaweza kukupatia ukabashiri kwa shilingi 200 au zaidi ya hapo. Unaweza kupata na kujishindia milioni 300 au pia isitoshe zaidi ya hapo unaweza kubeti keno kwa 500 tu ikakupatia zaidi ya milioni 3,250,000. Lakini kwa haya yote unaweza kufanya hivyo, ukishindwa unaweza pia kutuwasiliana na sisi ukatupigia 0768988200. Hiyo itakusababisha wewe mteja wetu kuwasiliana na sisi na tukakupa maelezo zaidi. Asanteni.
Baada ya maelezo na elimu ya darasa huru kutoka Meridian Bet, nani anaenda kuongeza kitu kabatini?
Kwangu mimi mtazamo nampa nafasi sana Arsenal kwa sababu naamini katika style anaenda kucheza. Alafu pia wachezaji wake, unajua wachezaji wake hawana mafanikio makubwa, kwa hiyo naamini yani mafanikio tofauti na Liverpool ambao wameshinda UEFA, wameshinda ligi. Kwa hiyo kwao wanaenda kucheza wakiongeza medali ni sawa, na Klopp pia hii kombe hana, pia anaweza akaongeza medali, ila kwa Arsenal wachezaji wake hawana mafanikio kabisa. Mchezaji unakuja kuhojiwa mbele, ulifanya nini? Unaonyesha medali zako. Naona kwa Arsenal watakuwa na momentum kubwa sana, watajituma kuliko Liverpool uwanjani.
Richard Alex, unadhani katika hizi mara tatu ambazo walishakutana, Liver akashinda tatu, akaja tena akashinda 1-0, 3-1 alishinda dhidi ya Arsenal. Arsenal wao walishinda kwa bao 1 kwa nunge dhidi ya Liverpool katika mara tatu wamekutana. Kuna kitu anaenda kufanya ili kuweza kufuta uteja kama alivyosema Martin Damian?
Nadhani turudi pale pale kwamba ukishasema Community Shield kwamba hatukamiani, ni kwamba tu ni mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo of course ni kombe lakini halina umuhimu sana kama, lakini yani ni kwamba
Kwa hata akifungwa sawa.
Hamna kocha aliyefukuzwa ajili ya
yani huwezi kufuza kwa sababu ndo kama vile tunafungua pazia la ligi.
Eh. Hata ukibeti kwa Meridian Bet ukiliwa sawa tu.
Sawa.
Watu wanaweka hela unajua.
Lakini nadhani kikubwa ni kwamba of course ukianza na kombe ni kitu kizuri, alafu pia morali inaongezeka kwa sababu kwamba tumeanza na kitu, tuna medali, kwa hiyo tuendelee kupambania huko kwingine kuliko baki. Kwa hiyo nadhani Arsenal kama alivyosema, Arsenal anahitaji sana ili kombe kwa sababu wachezaji wake wengi unaona ni maingizo mapya, sio kwamba wale ambao wamecheza muda mrefu kama Liverpool wana medali ya UEFA na medali ya ligi, hawa tayari wana medali ya FA. Kwa hiyo inamaanisha wanahitaji kitu kingine kipya ili tuendelee keep momentum kwenye ligi. Of course wana ingizo jipya la Willian, unaona kabisa Willian anaenda kuongeza kitu kwenye squad ya Arsenal. Ametoka Chelsea, umeona Willian alikuwa moto, sasa anaenda Arsenal, anakutana na Luiz kama alikuwa na Chelsea.
Lakini sio Luiz yule.
So Luiz yule, lakini wanajitahidi. Unajua ndio hivyo inavyo kwamba inachukua muda mpaka waingie kwenye system. Anakutana na Willian na wachezaji wengine, nadhani wanaenda kutengeneza kitu kizuri kwenye mechi kama hii. Kitu ambacho nachoweza kukiona kwa Liverpool, of course ana pre-season, amecheza kama mechi mbili. Sijaona kitu kingine kipi ambacho Liverpool ameadd. Naona ni wachezaji wale wale Van Dijk, Trent Arnold, unakuta labda kama kuna ingizo jipya, kuna dogo mmoja amecheza mechi ya juzi Jesus Salzburg, nadhani ndio ingizo jipya ambalo nimeona kwa Liverpool ambalo limeweza kutafuta matokeo. Lakini obviously Liverpool wako wale wale. Arsenal ndo nategemea nimuone Willian kwa mara ya kwanza akiwa na uzi wa Arsenal. Sijui Willian atanipa nini kwa sababu ameondoka Chelsea akiwa amegomewa kusaini mkataba, hasa anaenda Arsenal. Kwa nadhani kuna kitu kipya ambacho anataka tuaminishe kwamba nimetoka Chelsea nimekuja Arsenal kukitafuta. Kwa nadhani kwenye Community Shield tunaweza tukamwona Willian ambaye akiwa moto sana kwenye mechi. Sijui kama Arteta atampa nafasi ya moja kwa moja, lakini naona kama kuna kitu ambacho Willian anataka tuonyeshe kwamba bwana Chelsea hichi kitu mmekikosa. Sasa mimi nawapa Arsenal hichi kitu. Kwa hiyo naona kama vile Arsenal ana nafasi nzuri sana ya kutoa.
Kwa kumalizia, mimi nahitaji wewe nitabirie na Richard nitabirie mchezo na tunamaliza kwenye dakika kipindi cha kwanza, yani kuna mtu atakufa nyingi au kipindi cha pili. Mimi afu tena nataka nije kwa Richard hapa. Huyu jamaa kwenye utabiri waga akosei, yani mtu anakufa ngapi? Tuanzie.
Mimi game itakuwa ina goli nyingi kipindi cha pili. Kwa hiyo inamaanisha inaweza ikatoa hata sare kipindi cha pili. Yaani goli nyingi ni kipindi cha pili. Yaani goli watascore sana kipindi cha pili kwa sababu kipindi cha kwanza naamini watakuwa wanatafuta momentum, afu na pia injury za Liver watu wengi kwa sababu wanamkosa kapteni Anderson, pia Trent 50-50 hajulikani kama anacheza au hachezi, na pia kwa Willian ana deni Na mimi natamani kumuona atafanya nini, kwa sababu Willian na deni aligomea mkataba wa mwaka mmoja akiamini mkataba wa miaka 3 tunaweza kuutumikia. Kwa hiyo nategemea performance nzuri kutoka kwa Willian niione. Alafu na pia nataka nimuone Liverpool. Je, ujue Liverpool alichukua ubingwa kwa sababu safu yake ya ushambuliaji ilimbeba. Anashambulia sana. Ila defense yake Van Dijk alikuwa vizuri, ila kuna sehemu zilikuwa zina shake. Kwa Joe Gomez pale kuna kitu nataka nione sasa hivi kama Arteta ataingia kwenye kitu nilichokiwaza, sababu nawaza Arteta akaenda akacheze 4-2-3-1. Nataka nione awe na sitting midfielder wawili, alafu Willian anatokea kwenye inside number 10 chini ya Aubameyang au Lacazette, mmoja atokee wide. Nataka nione atachezaje, ila mimi kwa magoli naona magoli mengi kipindi cha pili, naona Arsenal anashinda.
Na kwa huo mfumo akikosekana Trent kazi ipo. Tuje hapa.
Kwa haraka haraka nadhani kumpa Liverpool nafasi ni jambo gumu. Nadhani Arsenal ana uhakika wa kushinda mechi hii. Ila
Kwa mtu anakufa nyingi.
Sijaona goli nyingi. Unajua ubaya ni kwamba ni mechi ya pre-season, kwamba eti ni mechi ya kwanza ya msimu. Arsenal amecheza pre-season ni mechi moja, Liverpool amecheza mechi mbili. Kwa hiyo kila mtu ndo bado tunatafutana, yani kwamba tusuke timu tunaenda kwenye ligi inayoanza. Kwa hiyo nadhani kama kuna goli nyingi kwa sababu kila mtu anatafuta, lakini nadhani goli mbili tatu zinapatikana.
Shukrani sana. Tunamaliza hivyo Meridian Bet Sport ni kuwa na Martin Damian pamoja na Richard Alex. Ukihitaji kubeti nyota 149 nyota 10 alama reli, hata kama una salio, lakini pia kupitia www.meridianbet.co.tz unaweza ukapata fursa ya kubeti ukiwa mtandaoni. Usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Kupitia QuickPay unaweza pia ukafanya miamala ya kifedha kwa mfumo wa kubeti katika mfumo wa Mlipa. Tovuti ni www.mlipa.co.tz, Instagram Dar24 News, lakini pia Instagram meridianbet.co.tz. Kwa upande wa Instagram ni meridianbet.tz. Bye bye.